Kamati zile zote na mhandisi ni mkamati mjumbe wa kudumu kwenye kamati ya mapokezi na kamati ya ujenzi, na afisa manunuzi ni mjumbe kwenye kamati ya manunuzi, lakini kwenye ile kamati ya ufuatiliaji ambapo manunuzi yote yanafanyika, kufanya quotation kila kitu, yeye anaangalia tu kwamba ehe, kanuni hizi zimefuatwa basi na kubeti.
Sasa mbona dadangu unanawa mikono? Oh, iko loa leo. Unakimbia responsibility. Mafundi wangapi mmekubaliana na fundi ambaye mmempa kazi? Sylvester. Mkataba wako unasema site utakuwa na mafundi wangapi?
Mafundi wengi tu.
Ndio mkataba wako unavyosema kwamba wengi, imeandikwa tu wengi.
Hapana, mkataba unasema kwamba nimalize kazi kwa wakati kwa kuongeza spidi ya mafundi.
Lazima inasema pale minimum wao wangapi?
Mwakilishi kuanzia watano na kuendelea huko.
Mbona hapa wako wawili?
Wapo wawili kutokana na mahitaji yaliyopo, tuna eneo dogo la kumalizia hapa, yaani tumeweka kutokana na kazi inayoendelea ya tofali, tulikuwa tunamalizia na watu wachache na hao wanaoanza kuunda boksi kwa tunasubiri.
Kwani ungeweka watu wengi wamalizie tofali, wengine waanze kuunda boksi, wafanyaje, ingekuwa kuna nini? Si unamaliza kazi kwa haraka, kwa sababu sisi kama mteja tunatarajia kazi yetu ishe haraka.
Ni kweli mheshimiwa, na hapo nahisi mafundi hao wapo wote wanaandaa boksi.
Mimi naongelea mafundi hao wa tofali.
Wao wanamalizia tofali na wengine wanaandaa boksi mheshimiwa. Yaani uwezo wa kutumia kwa kudumu tunategemea upande wa lita tunazikamilisha hiyo.
Ina maana mkataba wako unasema kwamba unategemea ukiwa umemalizia karibia na mwisho unapunguza, si ili state kabisa idadi ya mafundi.
Hapana, yaani tunaweka mafundi mheshimiwa kutokana na
Mimi nikichukua mkataba saizi nikaupekua nikausoma,
ndio.
ulisema inategemeana na kazi au ulisema kabisa ulikomiti kwamba kuna idadi ya mafundi hawa nitakuwa nao site?
Mheshimiwa, tulikuwa tuvumilie. Tunaweka mafundi wengi
Mimi swali tu, hujanijibu swali langu. Kwenye leo nikisema nianze kufuatilia mkataba kama ambavyo uliusaini, hapo umetekeleza nani masharti ya mkataba wako?
Hapana, basi tuendelee.
Haya, nashukuru. Anayetakiwa kumsimamia fundi atekeleze masharti ni nani? Kakubali mwenyewe ajetekeleza.
Kwa mujibu wa mwongozo wa force account, sijui kama labda kwa uelewa pamoja tufahamu tu kwamba kuna mwongozo wa force account, na ule mwongozo unamtaka mkurugenzi a delegate power kwa mkuu wa shule ambaye umepewa hiyo delegation.
Mafundi nani?
Ukishapewa delegation, unapokutana na changamoto yoyote unaripoti kwa mkurugenzi. Kwa mwenye jukumu la kusimamia hawa mafundi wote, namba moja ni wewe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, si ndio? Makamu wako ni mwenyekiti wa kamati ya manunuzi. Wewe pia kamati ya manunuzi kwa sababu gani? Wewe uweze kumsimamia kwenye masuala ya manunuzi. Kuhakikisha kwamba zile kanuni zote zinafuatwa. Na kama mafundi hawapo, ina maana mkuu wa shule na kamati yako ya ujenzi kuna changamoto. Kwa sababu maana ile kamati ya manunuzi. Na unapokutana na changamoto kwenye kamati ya manunuzi, ina maana kwamba sasa mnarudi kwa afisa manunuzi wa halmashauri awashauri pale hatua zipi zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kumwandikia ule fundi mjenzi kwa kila hatua ambayo hatekelezi ipasavyo. Sasa haya yote sidhani na
Kwani mwongozo wa kupewa?
Mwongozo nilipewa Mheshimiwa.
Sasa kwa nini usimamie? Nikisema wewe nikutoe kuwa mkuu wa shule nitakuwa nimekuonea.
Mheshimiwa Waziri, ninasimamia.
Fundi mwenyewe kakubali kwamba hatekelezi masharti ya mkataba. Si umemsikia? Anayetakiwa kumsimamia atekeleze masharti ya mkataba kwa mujibu wa mwongozo ni nani?
Ni mimi nikishirikiana na kamati ya ujenzi.
Na nataka lieleweke hapa. Maana walimu wanalalamika, sisi walimu tunachukuliwa hatua kwenye ujenzi, mimi sio engineer. Unachukuliwa hatua kwa sababu wewe ndio accounting officer. Sio kwa sababu ya ualimu wako. Ni kwamba umeshapewa madaraka. Na unapoaminiwa kupewa uteuzi ya madaraka ulionayo, maana yake umeaminika kusimamia sheria, taratibu na kanuni, si ndio? Na miongozo mbalimbali, si ndio? Hapo umesimamia, ukarudi huku business as usual,
uzuri miongozo niligawa hadi kwa rais wenu, tukasema kila mkuu wa shule aipate. Sasa miradi mingi inakuja kwenye facility level. Niliongea sana siku zile, mkapiga na makofi.
Hapa kiujumla, Hujatekeleza wajibu wako. Usihofu, utabaki kuwa mkuu wa shule, wala sito nani, lakini nataka tu kudemonstrate kwamba hujatekeleza wajibu wako. Sasa kwa sababu bado tuko kwenye hatua hii, pull up your socks. Kwa sababu bado tuko hatua hii, pull up your socks. Hapa nachotarajia kesho mimi kabla sijatoka Kigoma, nikipita nikute mafundi wengi na nitarudi hapa.
Sawa.
Tena leo bado mapema. Hata jioni tukipita tukute mafundi wengi.
Sawa.
Sawa?